Bobby Mapesa, mambo vipi?
Yeah. Yeah, ni Bobby Mapesa. Yani Bobby Mapesa hapa hivi, aka Mayen, aka Mayuro, aka Shilingi, aka Ndururu. Wengine wananiita Maziwa, wengine wananiita Young Legend, wengine yani nina jina mingi manzara,
Ai.
Wasema AKA zimeongezeka.
yani aka ka zote yani.
Go.
Wasema mara mwisho ulikuwa hapo ulikuwa unajiita Mtoi.
Yeah, na wananiita
Oh,
Wananiita
Mtoi, sasa mi najiita Mtoi billionaire,
wanakuita Mtoi. Nani hao sasa?
wewe.
lakini wananiita Mtoi.
Hapa kwa maziwa ndo nimekwama.
Yeah, maziwa wananiita maziwa pia.
Wanakuita maziwa pia. Kwa sababu ipi?
Maziwa ni pesa.
Maziwa ni pesa, man.
Oh.
Yeah.
Maziwa gani pesa?
Yani hizo jina zinanikimbiza tu yani.
Hapo kwa ndururu.
Ndururu ndio hiyo bali, yani pesa zote yani unapata.
Si ni shilingi.
Unajua mimi nilikuwa mtaani nilikuwa naitwa Bob, eh?
Kwani una? Aha.
Bob ni Bob, yani shilingi, eh? Sasa wengine wakaanza kuniita shilingi, wengine ndururu, wengine ni manoti, wengine sasa nikazi compile tu.
Kwani Bobby Mapesa ilitokana na nini kwanza?
Is this your real name?
No, it's not my real name, but it's my street name. As I'm saying, ni walianza kuni, yani babangu aliniita Bob, kama nickname, yeah.
Okay.
So hii Bob mtaani wakaicorrupt kidogo ikaanza kuitwa Bob.
Mtaa gani huo?
Bob ni shilingi, Huruma Estate, yeah?
Huruma.
Yeah, Huruma 46, yeah. So nikaanza kuitwa Bob, Bob, Bob. Sasa wengine hawa my close friends wakaanza kuitwist ndururu. Saa zile nimesota, eh? Saa zile niko na kakitu manoti, saa zile niko na, unaelewa?
Oh. Walikuwa wanajua aje saa hii umesota, saa hii uko vizuri?
Mi wa giving, alafu mi ndio huwa mtu wa kusema kwa group, eh? Kwa rende, mi ndio nanunuanga lunch mix,
Oh.
Atuendo admin.
mi ndio natoanga form, mi ndio nabaingi mogoka, yani unapata, mi ndio natoanga form, so wanajua, wanajua.
Mugox. Wanajua hapa kimeumana.
Exactly. So eventually tu vile nikakuwa msanii, nikacompile tu hizo zote zikakuwa Mapesa. So ikakuwa Bob. Mademo alikuwa ananiita Bobby.
Ala.
Yeah, maniga Bob. So ikakuwa Bobby Mapesa because I do it for the ladies, eh.
Dem days ama mpaka saa hizi wanakuita hivyo. Mpaka saa hizi wanakuita hivyo.
Mpaka sasa wananiita hivyo. Lakini sana sana ni Mtoi. Sasa Mtoi.
Ai.
Yeah, mambo Mtoi.
Ati samtoi.
Kwani Bobby mpaka saa hii una familia labda?
Yeah. Wakusingiziwa huwezi kosa, lakini sina familia.
Nasemani labda mama kwa nyumba nini?
Azizi.
Hana.
Hujavuta jiko bado.
Azizi.
Bado bado sana ama hivi karibuni?
Bado sana.
Oh.
Yeah, bado sana karibuni. Acha niseme hivyo. Bado sana karibuni.
Bado sana.
Au sio?
Umesema mtoto wa kusingiziwa akosekani. Mmoja ama kadha wa kadha.
Unajua madem ndo wanajuanga wana watoto wangapi. Mvulana kusema ana watoto wangapi anatudanganya. Huwezi jua.
What do you mean?
As long as you fanya intercourse, eh? From the day you started, you can never know how many kids you have. Wasichana huko wanaenda wanasingizia watu, labda mtoto wako, wengine wasemi, yani so you can never tell ati mimi na watoto hivi na hivi, unaelewa? Me as a man I would rather keep quiet, niseme tu ya wako. Yeah.
Wako, lakini kwa hesabu hata hujui, idadi hujui wewe.
Sitaki nidanganye. Yeah.
Ni kweli kabisa.
True.
Anaitwa Bobby Mapesa.
Mtoi
Mtoi
Guy.
ama maziwa, maziwa ndo mpya, yeah, maziwa.
Maziwa. Mimi nitabase kwa maziwa.
maziwa.
Sawa sawa. So ukicheza ngoma yangu next usema hii ni ngoma ya maziwa mpya.
Oh my God. You've done so many collaborations na Calvo Mistari.
Yeah, tumefanya album. Yeah, tuko na album, yeah.
Washikaji sana nyinyi.
Ni rafiki yangu lakini si ati hey, unaiwekaje?
Yaani mchizi wako yani.
Rafiki yako yani.
Ni rafiki yangu, ni rafiki yangu, ni rafiki yangu.
Mbona una panic?
I said na panic, because mi wana wall ingine refu kabla mtu aivuke. Si rahisi hivyo. So yani umeniweka ile, hey, oh no, nikarudia, by the way ni rafiki yangu, ni rafiki yangu. Najua umenielewa.
Nimekupata, nimekupata.
Yeah, geti yangu muifunga sana. Yeah.
Sasa ndio nimekuelewa vizuri.
Yeah, geti yangu muifunga sana.
Sawa.
Jesu!
Weather zoni jeusi za.
We shabiki numero uno Clemo.
Hatari.
Bobby Mapesa in the house.
Mtoi, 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 mtoi.
Ni mtoi.
Mtoi, oh, mtoi, mtoi jamani. Woi, kai Jesu.
Mtoi.
Maziwa.
Afu asema sasa ni msimu gani? Msimu wa ndururu ama maziwa ama
Ni ama ni msimu wa boba.
Ndawaambia.
Wanatuambia kadri muda unavyosonga.
Yeah. Waniulize kwa DM.
Ngoma zako zinakuwaga na flavor fulani hivi.
Yeah.
Nzuri.
Asante sana. Asante sana manze.
Even the kind of producers unawatumia wanakuta wanaleta hiyo hayo mapozipozi yako vizuri sana.
Yeah. Yeah. Yes.
Ila kinachokupotezea ni kwamba unakuja unapotea. What usually goes on there?
Yes. Actually, I think I just normally do it intentionally, yeah? Because unajua pia Hii mziki yetu ya Kenya, saa zingine unaweza, si tunaweza effort mingi unaweka 100%, but mazao sio same, unaelewa? So you have to diversify, unaelewa? Lazima ufanye mziki kidogo, ufanye passion zako kadhaa. Unaweza fanya moja manze upate time imesonga mbele, hakuna kitu umefanya.
So wakati
Muda inasonga mbele, isongi nyuma.
So wakati ufanye mziki unafanya kitu gani kingine?
Mi passion yangu ya pili ni animals, eh? I think I own the biggest kennel company sahi in Kenya, eh? Mi na train dogs, I breed dogs, I treat them.
Oh, really?
Oh.
Yeah, that's also my passion, eh? So mi sasa siko mziki, niko kwa my animals.
Oh, I did not know that.
Yeah. Yeah, that's my part time. Actually inaniletea do mingi ala kushinda mziki. Eh.
Hivi kwamba una
Mziki ni passion tu. Eh.
Oh, kwa hivyo unaekeza tu kwa mziki, yani kujibamba.
Yani naweza sema tu inanisumbua usiku, siwezi lala kama sijatoa ngoma yani, unaelewa? Yani kuna kitu inanisumbua tu. Yani ni passion tu.
Mara mwisho tulikuwa nawe hapa hivi, uko wasema unakuja na product zako za Mtoi na ilikuwa ni Mtoi condoms.
Yeah. Yes. Yes.
Sijaziona kwenye soko najua.
Okay.
Clemo, kwani umekuwa ukizitafuta?
Eh?
Umekuwa ukizitafuta, Clemo?
Hata mimi naongea naye namwambia mwanangu mbona sijapata hata paka yangu mimi pia.
Ni organize.
Oh, okay, and to speak the truth, eh?
Ni nini?
And ashame the devil.
Nilikuwa nataka kufanya hiyo kitu but vile niliingia sasa kwa field vizuri, nilipata market ni very different na competition ni noma.
Yep.
Na ina take a lot of time kufanya kitu kaa hiyo na kumonetize, eh?
Okay.
So niliweka pause kidogo, lakini Mtoi Condoms inakuja. Mtoi Condoms inakuja, man.
Bado zitakuja lakini.
Kwa nini ni bidhaa ambayo iko very close to heart?
Yeah. Yani unajua pia kulingana na mziki zangu zile naimba,
Unahitaji.
pia ukifanya hii mambo mambo pia unahitaji maneno ingine. So nakuzia mziki nikikuzia pia condom, unaelewa?
Inaendana moja kwa moja.
Zinaendana, yeah, hapa na hapa, unanipata?
Tusako kwa bako.
Mziki anaoimba, nimependa sana jibu lake.
Yani it's only right, it's only right. Huwezi toka kusikiza kamoja tu na ukose CD yako kwa wallet, unanipata?
Nipe kamoja tu.
Very important.
Yeah, ni very important.
We
Message zote mbili lazima ziambatane. So Mtoi Condoms inakuja.
sako kwa bako. Okay.
Kwa washikadau wanitafute.
Tuendelee.
Yeah. Au sio? Mtoi?
Brand new kutoka kwa Bobby Mapesa.
Akiwa na Vivian KE.
Oh yeah, ndani ya Radio Maisha inakunice ngoma yako.
Hey, nice.
Yeah. Asante. Yeah, Joe, lazima ni feel.
Anasema ni Vivian tu ni best yako tu.
Beshte tu, man. Yeah.
Kwanza hiyo chemistry mnavyoingiana ni hii ni nzuri.
Umeona? Umeifeel, eh? Asante, asante.
Kwani kwa msanii kufanya collab na wewe, nini huwa unatafuta?
Ama unaangalia kitu gani?
Mara nyingi lazima tu vibe, yani lazima tuingiane. Mi wasifanyi tu collabs. Juu wenyewe kuongea ukweli, ningekuwa nimefanya nyingi kweli. Mi am very choosy, lazima chemistry yetu ingiane.
Yeah.
Yeah. Hiyo ni lazima yani.
Okay.
Yeah.
Nzuri nyimbo.
Asante.
Nzuri. Ila
Na zingine zinakuja. Actually, that's the first single of my upcoming 17 track album.
Oh, really?
Itaanguka December 25th. Eh?
Nani wengine tuwatarajie mle ndani kama unaweza kutajia?
Acha tu ikuwe surprise, eh? Acha tu ikuwe surprise, but kuna collabos nyingi hapo.
Yes.
East African, Kenyan. Yeah, na I'm very choosy. So kuweni sure ni watu nimeselect, yani especially yani for my fans tu yani.
Yes. Ni ngoma zako zilikuwa zinapigwa, maanake mixer uninterrupted ilikuwa tu ya nyimbo zako.
Yeah. Yeah.
DJ amecheza na kitu inaitwa mute sana.
Ama ani finya.
Anafinya jamani. Hey! Kwa nini ngoma zako nyingi zinakuwa na maneno ya uchokozi, maneno ya, you know, ya
Ukakasi.
Okay.
Ati maneno gani, Clemo?
Maneno ya ukakasi.
Okay.
Maneno ya mtandani mtandani.
That's the way I speak, eh? And me, I'm the realest person ever. So whatever I lay on wax, yani kitu yote naeka kwa mziki, inaambatana exactly na vile mi huongea.
Hata mtaani.
Hata mtaani.
Oh.
Me, I'm the realest. Ni vile tu tuko kwa radio, kuna vile tu tunaweza ongea.
We, kuna vile tungeongea hapa izimwe.
Yeah. Sijui mbona izimwe, lakini because me I'm okay.
Usiongee hivi.
Me
Tutazimwa na Communications Authority.
Unapiga jaba, unapiga jaba.
watu wanawalipa commercial. Unajua mimi hakuna mtu analipa commercial, so but nyinyi nawaelewa.
Wasema vile vitu ambavyo unavyoongea ni vitu ambavyo unafanya jaba, kanusu, kashash.
Yeah, exactly. Ingawa nilizipunguza kiasi juu ya umri kidogo, eh? But that's my lifestyle na hiyo ndo lifestyle yetu Eastlands, eh?
Kwa sababu Ni vizuri umeongea hivyo, ni vizuri tuingie kwa hiyo mada because we are being real.
Yeah. True. Yeah.
Kwa sababu mara kadhaa umekuja kwa hii studio ulikuwa hauko sober.
Yeah.
Today you're very sober, I'm impressed. Ama hauko?
Sidhani kaa niko 100%. Mi ni Muislando, lazima ukuwe na kitu.
Kitu kwenye system. Lakini
But mostly medicinal purposes.
maanake ile time ilikuwa ni pombe.
Pombe, by the way, mi sikunywangi pombe.
Ilikuwa nini ile kitambo?
Labda weed kidogo tu. Mi saa zingine kidogo naweza smoke weed just for the vibe.
Oh.
Na pia medicinal purposes. Mi wana asthma. So but instead of kutumia inhaler sana, nilipata moshi mbili tatu inanisaidia.
Wacha.
Nakuanga asthmatic na natembea na inhaler almost everywhere.
Lakini pia unasema inasaidia, inahela inafanya
Nikiwa kisha moshi mbili tatu nne nikiwa peke yangu, zi nilikuwa nashikwa na attacks like every time.
haizidishi, mbona inakaa kama inaweza kuzidisha?
Lakini siku hizi imereduce like minimal. Yeah. I don't need inhaler anymore.
Kwa hivyo hunywi pombe?
Mi sikunywi pombe.
Tangu
Hata sipendi pombe.
were you drinking alcohol before?
Na. Pombe inaniumisha tumbo.
So stara yako ni gani?
Mistari yangu ni kukaa tu hivyo. Stare yangu ni mziki na maji. Alafu once a day naweza roll spliff moja nipige.
Jaba.
Yeah.
Sema nafuta bangi.
Totos, totos,
Yeah?
totos.
Totos si sana. Maze mi sasa nimekuwa mtu mzima, eh?
Oh.
Si sana kama kitambo ile ati I'm chasing women, eh? Say I'm chasing, yeah, I was that age, it's allowed.
Kitambo ulikuwa una chase women.
Say I'm chasing money, man. Na chase life yangu ikuwe poa in future, eh? Kwe, so umeniambia hata unapenda maisha soft.
Ai, napenda soft life, mimi sipendi kuteseka.
Mwende. Sasa tuko kwa page moja, so unajua lazima ujipange.
Ni pesa ndio tunatafuta sana.
Ndio hiyo, ndio sasa, yeah. So acha nirudie tena album yangu na I've been working on, eh?
Yes.
Hizo time za quarantine za what, hizo like 3 years sijatoa song, eh? I was recording, sikuwa tu nimekaa, eh?
No.
Okay.
I have like 400 songs kwa hard disk, eh? Hata imekuwa hard sana kuchagua those 17 tracks, eh?
Okay.
Zenye zitakuwa kwa album. Album itakuwa inaitwa Mapesa Ndio Kabisa 2.
Wewe.
Juu Mapesa Ndio Kabisa 1 wako nayo, ndio yenye iko na vitu kama Gwara Winch, Tuko Mbele, Stima Zimekam, Mtoto wa Kikole, Bakora, hizo zote imecheza hits
No.
So itakuwa na albamu yako ngapi?
kibao. Ya 4, but kama solo ya pili.
Ya 4.
Okay.
Juu ya kwanza ilikuwa yangu na VBO inaitwa Mawezere, ya pili ilikuwa yangu solo Mapesa Ndio Kabisa, ya tatu yangu na Calvo inaitwa BC, sasa ndio yangu sasa solo inaitwa Mapesa Ndio Kabisa 2.
All right.
December 25th.
Una release album.
Yeah.
Sasa ndugu wangu Bobby Mapesa, mtoi nakwambia.
Yeah. Mtoi. Maziwa.
Ai.
Ndororo.
Sasa ndo Bob.
Ndururu. Macoin, mayen, mayuro zote ka bora unataja ganji manze.
Sasa nkuulize, unatuambia unafuga wanyama.
Yeah.
Hichi ni kitu ambacho umejifunza ama?
Ni passion tu. Iko it's embedded in me. Mi tu niligundua, oh, so I like this. Kama vile tu mziki ili, oh, kumbe napenda hii. Yeah, the same thing.
So unafuga kwa ni wa biashara lakini.
Biashara afu zote. Hadi samaki, hadi zote yani, name it.
Yaani sehemu ambayo unaishi ama uko ni ziko mbali?
Exotic animals. Sahii nafanya sehemu naishi, lakini I'm trying to expand, eh. Nanunua mahali, kuna mahali nime-identify, najaribu kunegotiate nione.
Okay. Kwa hivyo sasa mbwa unauza ni mbwa aina gani?
Zote, name them: German Shepherds, Pit Bulls, Rottweilers, Dobermans, Caucasians, Chihuahuas, zote yani mi wote yani mi ni
Sasa paka wa kila aina pale.
Kwani paka pia
DM tu, eh?
Paka kuna weusi.
mpaka pia kuna nio?
Kuna breeds nyingi sana za paka, Ay.
Wapaka? Kwa mfano kama gani na gani? Mimi
Paka kuna Caucasian, yani mi hata sijui nianzie wapi.
Kuna African,
Yani fanya hivi, hebu ingia tu kwa simu yako Google tuone.
wale wa madoadoa wale wanakaa kama wanajeshi.
Hautamaliza.
wasema au uko nao.
Wale
Niko nao wote. Sasa paka ndio wateja wa paka ndio wana pesa sasa.
ngoja nikuulize. Yule ngoja.
Oh. Kwa hivyo mpaka wa bei rahisi unauza shilingi ngapi? Ile pesa chini.
Paka wa bei rahisi ni kama 30K hivi, yeah, na ni mdogo wa 3 months.
Paka. Paka rahisi ni 30K. Kwani dogi ndio cheap?
Yes. Dogi pia cheap ni hizo Chihuahua na ni kama 20 25, but ni juziko nyingi sana siku hizi.
Oh, siku hizi. Kinyonga naye, niko interested na kinyonga.
But By the way, kinyonga very cute. Ukijengea tu enclosure.
Who buys a kinyonga, Bobby Mapesa?
It's very cute. Vile inabadilisha rangi, very cute. Ni vile tu wewe uko paranoid, haujai kuwa
Kinyonga mtu anamfuga afanye naye nini?
Just for beauty. Watu wana pesa wanapenda vitu kama hizo.
So unamweka
Ah, Bobby Mapesa anajaribu kusema hatuna pesa ama anasemaje?
Simuelewi.
Mnafaa mjichunguze.
Ah, no, no, no.
Sijasema hivyo.
No, no. Ati watu wa pesa wanapenda vitu kama kinyonga.
Unajua pesa ukiona sasa umeanza kununua vitu kama kinyonga, inamaanisha una do.
Una pesa nyingi za kuharibu, za kuharibu sasa.
Juu kinyonga ni 100K.
Eh?
Umenipata? Kinyonga ni 100K. Chameleon tu healthy.
Namtumia kufanya naye nini?
Just for beauty. It's very beautiful.
For beauty. So unamweka pale
So unamweka kwa nyumba ama kuna mfungia kama sehemu?
pale compound.
Akona enclosure yake, unamjengea tu mansion yake mzuri, iko na LED lights and all that, eh?
Oh.
Lakini saa zingine unaweza mwacha tu anatembea tu. Like tuseme ningekuwa hapa peke yangu, angekuwa tu hapa, angekuwa amekuwa color grey size, angekuwa color grey.
Anatembea pale kwa compound. So unaona? Sio kanitolea mfukoni. Wati namuogopa anaweza tolea nyoka nini inaitwaje kinyonga mfukoni? Hujabeba leo kinyonga.
Sijabeba, hawapendi environment kayo, wapenda pale kuna joto fulani.
Unasema unataka kuongeza nyoka sasa.
Yes.
Nyoka unampenda ambaye
Python. Mja python ana ni si poisonous, eh? Na huyo ni rahisi kumfanya kuwe pet ukimchukua akiwa mdogo, eh.
Ushawahi train naye?
Sijawahi, but I know guys who have them.
Bado.
But I'm in the process of importing one because kuna wateja wanaulizia.
Unaniambia nyoka anauzwa mpaka 300,000.
Hiyo hata nadhani ni the cheapest.
Watu wenye pesa hao.
Kuna exotic hata za a million, 2 million.
Clemo, mbona uongei? Kwani uongei?
Oje, sasa nimeweza kumshangaa unajua.
Na ulikuwa na bidii kutaka kwenda, utaenda kwake.
Ya, sikajai.
Ukienda Dubai watu wana hizi vitu, ma lions kwa nyumba.
Unadhani uketi hivi unashtukia hivi.
Simba ni sawa, nitakuwa naye. Kinyonga hapana.
Mi saa simba ndio naogopa.
Simba ndo unaogopa? Kwa nini?
Juu ni mkubwa sana.
Unashtukia hivi umekaa, nyoka anaanza kupanda. Unaambia Clemo tulia usivuruke.
Alafu anatoa kile kiulimi hivi.
Kweli kweli. Ndio hiyo.
Unaambiwa usimove.
Tulia, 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 tulia.
Usimove. Ana enjoy, anakukaribisha kama mgeni.
Yeah.
Kidogo kinyonga ashakurukia kichwa.
Hana shida kabisa.
Itakuwa ngumu.
Very cute animals, especially reptiles.
Kwa hivyo ndio biashara ambayo unataka kufanya yani.
Nafanya sahi ni ile tu na expand.
Oh.
Na mamba.
Mamba pia ndafanya tu, ni vile hakuna space. Mamba moja unahitaji angalau space, kuna maji, lake or something.
Jamani.
So hizo zote zinakuja.
What?
Kwani umekulia wapi Bobby?
Eh?
Umekulia eneo gani?
Kukulia vipi?
Yaani
Where did you grow up?
Mi nimegrow Huruma Estate.
so
Nilizaliwa Huruma Estate.
Eastlando.
love ya nyama imetokea wapi?
Ni passion tu hiyo, hata uzaliwe kwa wapi. Sijui kona ni Gaddafi alizaliwa wapi lakini akakuwa president.
Fanya, wacha tu waongee na watu waende.
Kaangalia wanyama.
Mimi hata sasa hivi unajua miguu yangu iko juu juu. Kufikia sasa tangu anze kuongeza wanyama.
Yeah.
Sasa mimi nimeweza kumwogopa unajua.
Ah, usiogope, usiogope. It's all good, it's all good, eh? Ina wenyewe, ina wenyewe.
Jamani, si mimi ushagoni nikitembea tunaonaga vinyongo huko. Hivyo ndo mnawachukua.
Unachukua unaweka kwa mfuko. Sasa nimekuchanua sasa.
Nakuletea mali.
Unanitafuta kisirisiri. Bobby, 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 kinyonga, kinyonga.
Niko na mali.
Na niko na mali, kuna mzigo hapa.
We.
What? Ay, Bobby Mapesa, basi waambie kitu mafans wako kule wa kufollow na vitu kama vile.
Yeah, mafano wangu anaweza ni follow at Bobby Mapesa Official. Na mazee nimekam na nimekam kustay sahi mazee. The grass is green. Pali niko sahi. So watu expect vitu deadly. Album 17 tracks, album inaitwa Mapesa ndio kabisa tu. So ase wakaitu rada na manzee, subscribeini, mshare vitu zangu. Unajua mafano wangu wengi ni wa kitambo, unaelewa, ni watu sasa wamegrow, wana mafamily most of them, eh?
Yeah.
Hawaelewi mambo ya social media sana nini nini, but bado wanatamani kusikia my music, eh? So mafano wangu manzee, siku hizi kunaendanga hivi, eh? Bobby usimngojee kwa TV sana kama kitambo, TV ziliisha. Ningia tu kwa mtandao nini, Instagram, YouTube, una subscribe nini, yani vitu kama hizo.
Okay.
Yeah.
Thank you guys for coming, kwa kuja.
Yeah. Asante sana maze Mwende.
Mimi nakiona tu kinyonga hivi.
Yeah.
Simu iko hivi.
Next time na kusurprise na kitu fulani. Najua utapenda. Najua utapenda.
Anaweza leta Black Mamba hapa.
Black Mamba pana, labda ka python kadogo.
Bye.